Wapenzi wa Bongo wa Original East Media, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Of course ukisikia hii sauti jua tu kuna kitu kimewaka, kwa sababu hii sauti huwa ina vitu viwili, aidha kuna watu wamegombana, kuna michambo tosha, ama kuna breaking news. Basi katika meza yetu leo hii ya umbea kutoka DM na evidence mbalimbali pale Uturuki, ambapo mwanadada Hamisa Mobetto ameonekana akisafiri, basi tumewaletea latest tea ambayo tunaamini hakuna media yoyote imeileta. Na katika latest tea yetu bwana, inatuambia kwamba sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, hii ni kwetu ni breaking news. Hamisa Mobetto yuko hospital, na yuko hospital kwa sababu alipanga appointment ya kwenda kufanya surgery na hizo tarehe zimetimia. Dada yetu yuko anafanyiwa surgery. Katika list ya surgery ambazo zimetufikia mezani, tumeambiwa kwamba Hamisa anaenda kufanya boob job ambayo tumeambiwa kwamba inaenda kumkosti karibu dola 2,000, na tumeambiwa pia anafanya lip job, yani kunenepesha lips zake kwa sababu hazipendi, nayo lip job inaweza ikamkosti kama dola 1,000, na pia anafanya hip surgery na kufanya kiuno kiwe kama nyigu na kuongeza tako. Sisi kama Original East Media tumeshtuka kidogo kwamba kwa nini Hamisa alikuwa anaenda kuongeza figa, kwa sababu tunaamini Hamisa Mobetto ana shepu kama yote, na watu wengi sana walikuwa wakiitamani shepu ya Hamisa Mobetto. So ni kitu gani kimemfanya dada aende kuongeza tako? Ama turudi tu kwamba ni kama watu wanavyokuwa wanasema Hamisa huvaa vigodoro. Je, hiyo ni ukweli? Tuambieni nyinyi ambaye mnamjua Hamisa kindakindaki, huwa mnamuonaje? Huwa anavaa vigodoro ama ilikuwa ni shape yake? Binafsi mimi kama East na timu yangu nzima tulikuwa tunaipenda shape yake kama ilivyo, lakini yeye ndo anajua ni kitu gani alikuwa anatamani zaidi, ndiyo maana akaenda kufanya. Kubwa katika yote, tunaomba au amefanya kwa mapenzi yake, kwamba amefanya surgery kufurahia mwili wake na sio kufanya surgery kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine. Katika makosa makubwa ya surgery unaambiwa kwamba usifanye surgery kumfurahisha mtu mwingine. So mpaka hivi sasa Hamisa atarudi na maziwa saa 6, atarudi na tako na hipsi kama lote, na atarudi na K imebana. Je, hiyo ni kiasi gani cha pesa? Je, Fred Vunjabei ndo amesponsor issue zote ama kuna mambo mengine mengine? Stori zote bwana tutawaletea na tutaendelea kuwaletea hapa Original East Media, but we can't wait kumwona Hamisa Mobetto akirudi kuposti picha zake kama zote. Yani tunamsubiri kwa hamu Hamisa Mobetto tuone jinsi alivyojitengeneza. Je, atafanana na Kylie Jenner ama atafanana na Kim Kardashian? Sisi hatuna lingine, lakini binafsi tulipenda sana mwili wake, na kama ni lips alikuwa anaweza kucheza nazo kwa kutumia lipstick. Tunamwombea asije kuharibiwa shape yake na hayo madude, kwa sababu tunajua yameshawaharibia wengi. Mfano mzuri ni mwanadada Wema Sepetu ambaye huwa wa kwao kwenye familia yao wanamshepu kama kawaida, lakini yeye alitaka kujiongeza kidogo kipindi ako mwembamba, na sasa hivi tunaona kwamba hata akipungua huku nyuma hakupungui, yani anabaki mrembo, lakini bado shape yake kidogo ina maswali swali kwamba inakuwa kama shape ina mavitu vitu fulani hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao wakifanya surgery inaenda vizuri sana. Mfano mzuri ni Huda the Boss Chick, surgery yake kwa kweli inatamanisha. Sasa tunaomba na Hamisa Mobetto basi iwe kama ya Huda, isije tu ikawa vibaya. Mpaka wakati mwingine, please hit that notification bell and then usisahau kushare video zetu, usubscribe na uambie watu wote kwamba this channel inakuwa kwa kasi, hivyo tuisapoti iendelee kutuletea breaking news. Bye bye.